MCL Digital.
Katika kuendelea kwa siku 16 za ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake duniani, shirika lisilokuwa la kiserikali la CAMFED na mtandao wa CAMA umetoa vyeti kwa wanafunzi 3983 waliomaliza kidato cha nne ambao ni wanufaika wa shirika hilo. Akizungumza kwa niaba ya kamishna wa elimu kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, afisa mwandamizi Naomi Swai amesema dhana ya uchumi wa viwanda haitaweza kutekelezwa kama elimu ya stadi za maisha isipoanza kutolewa katika ngazi ya shule ya msingi, sekondari hata katika vyuo.
Kwa dhati kabisa naomba niwapongeze pia kwa kuanzisha elimu ya stadi za maisha katika shule za sekondari. Elimu hii imewezesha wanafunzi kujitambua na kufahamu vipawa mbalimbali vya ndani walivyonavyo, na hii imesaidia katika kuboresha mahudhurio na kupunguza utoro. Sote tunatambua kuwa nchi yetu ipo katika mageuzi makubwa ya kiuchumi, na kwa mujibu wa dira yetu ya maendeleo, serikali yetu imelenga kujenga uchumi wa viwanda ili kufikia uchumi wa kati mwaka 2025. Hivyo serikali imejipanga kusimamia vyema elimu na mafunzo yatolewayo ili kuhakikisha yanakuwa bora na yanatoa mchango wenye tija katika ujenzi wa uchumi wa nchi yetu.
Naye mkurugenzi mtendaji wa CAMFED Lydia Wilbard amesema kupitia mtandao wa CAMA wameweza kutengeneza mazingira ya watoto wa kike kupata nafasi ya kutambua uwezo walionao.
Toka mwaka 2006 mpaka sasa hivi tumeweza kufikia wasichana 22,665, na hii ni mtandao wa wasichana waliosomeshwa na CAMFED. Kwa maana hiyo, wao wasichana wasingepata nafasi ya kusaidiwa, wasingekuwa wamepata fursa ya elimu. Kitu kikubwa sana ninachojivunia katika kufanya kazi na CAMFED katika kuanzisha mtandao wa wasichana ni kutengeneza mazingira ya watoto wa kike kupata nafasi ya kutambua uwezo walionao, lakini pia kuwaunganisha kwa pamoja, kwa sababu unajua wakiwa pamoja wanakuwa na nguvu. Kwa hiyo leo tukio tunalolifanya ni mkutano tu kati ya mikutano ya mwisho wa mwaka ambao wanaifanya kila mwaka. Kwa hiyo kuna uongozi ambao unaanzia kwenye ngazi ya kijiji mpaka ngazi ya kitaifa, na mkutano wa mwaka huu ni maalum sana kwa sababu umelengwa katika siku 16 za kupambana na ukatili wa kijinsia Tanzania. Kwa hiyo unaowaona hawa 250 ni wawakilishi tu wa wasichana 26,665 ambao wako kwenye jamii zao katika halmashauri 32 katika mikoa 9 ya Tanzania. Kwa mimi ninaamini kama tungekuwa na vijana wa namna hii Tanzania nzima, basi tungekuwa na taifa ambalo liko bora. Na vision ya CAMFED ni dunia ambayo kila mtoto ameelimishwa, amethaminiwa, amelindwa na amepewa nafasi ya kuweza kufanya mabadiliko ambayo anataka kuyaona.
Aidha, mwenyekiti wa mtandao wa CAMA Mwanahamisi Ali amesema pamoja na mambo mengine, shughuli kubwa ya mtandao huo ni kurudisha fadhila kwa jamii inayowazunguka.
Shughuli kubwa tunazozifanya kwenye mtandao wa CAMA ni kurudisha fadhila kwenye jamii yetu. Vipi tunarudisha fadhila kwenye jamii yetu? Tunajua kwamba kuna mashirika na wadau mbalimbali ambao wanahakikisha kwamba mtoto anaishi kwenye mazingira magumu anapata elimu sawa na mtoto ambaye yuko katika mazingira tunasema mazingira mazuri. Lakini mbali ya kuwepo hao wadau, kuwepo shirika la CAMFED pamoja na jitihada za serikali kuhakikisha kwamba elimu bure, lakini bado mtoto wa maskini hapati elimu stahiki kama wale wengine ambao sio maskini wanahitaji, kwa sababu tunaamini kwamba elimu ni bure, lakini uniform dukani sio bure, taulo za kike dukani sio bure, madaftari sio bure, chakula sio bure, na hata afya ya akili. Nikisema afya ya akili ni ile hali ya kumpa ushauri mwanafunzi au jamii kwa ujumla, inakuwa pia sio bure.
Nilisomeshwa na shirika la CAMFED mpaka kumaliza kidato cha 4. Lakini CAMFED hawajatuacha hivyo, walitupatia elimu ya kujitambua, elimu ya ujasiriamali, wakatupatia elimu ya afya ya uzazi, bado pia wakatufunza sera ya ulinzi wa mtoto, yani kulinda haki za watoto ikiwemo ni ukatili wa kijinsia. Mimi ni mmojawapo wa kuyatekeleza hayo katika jamii yetu. Nilifanikiwa kutetea haki ya mtoto ambaye alifanyiwa ukatili wa kijinsia mwenye umri wa miaka 13, alifanyiwa ukatili wa baba wa miaka 56. Nilihakikisha namkamatisha mtuhumiwa kufikisha sehemu salama. Mpaka sasa mtuhumiwa amechukua miaka 30 kwa mwaka huu. Kwa hiyo mpaka atakapotoka na miaka 56. Nimefurahi.
Na sitaacha hapa, na mpaka sasa hivi nina kesi nyingine, jamii inanitegemea. Yaani kwa tukio nililolifanya, mpaka ikitokea tukio ananipigia simu, Habiba, kuna hili na hili, kwa sababu nimekuwa mfano wa kuigwa, nimekuwa kioo katika jamii yangu na familia yangu kwa ujumla.
Subscribe MCL Digital.